Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo. Hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Na kwa sasa tujiunge na mwandishi wetu Othman Suleiman akiwa katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi kunapofanyika maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani hapo kesho, ambapo kwa sasa anazungumza na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel kuhusiana na siku ya hapo kesho, siku ya UKIMWI duniani. Kwako Othman Suleiman, kama unanipata vyema, naomba uendelee na matangazo haya.
Asante sana Richard Steven ukiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa nipo na naibu waziri mwenye dhamana ya afya Dr. Godwin Mollel. Dr. Godwin Mollel, kesho ni maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani na kitaifa inafanyika hapa mkoani Lindi. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya afya, una lipi la kuambia Watanzania?
Moja kwamba matayarisho ni mazuri sana kama ambavyo unaona, na tuwapongeze watu wa mkoa wa Lindi kwa sababu wamejitayarisha sana na wametoa ushirikiano sana kwa Wizara ya Afya na wadau wengine. Lakini nachoweza kusema ni kwamba Tanzania, kwa maana ya kuwapongeza wataalamu wetu wa Wizara ya Afya, TAMISEMI na wadau wengine wanaohusika kwamba kazi kubwa imefanyika, kwa sababu leo tunakuwa sisi duniani ni mojawapo ya nchi ambazo maambukizi yanaonekana sasa yameshuka kwa kiwango kikubwa. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika na wataalamu wetu. Lakini pia amekuja mkurugenzi mtendaji wa shirika la UNAIDS. Wamefurahia sana jinsi ambavyo rais wetu Samia Suluhu Hassan anasimamia eneo la afya na shughuli zingine za maendeleo, kwa sababu ukizungumzia UKIMWI, unapozungumzia UKIMWI na kupambana na UKIMWI ni swala mtambuka. Swala la UKIMWI unaweza ukakuta ukikosea ukasema unapambana na kupunguza kwa kutumia njia za afya, lakini uchagusa mambo mengine ya maendeleo unaweza ukajikuta huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wao sio tu wamefanikiwa jinsi ambavyo rais wetu anashughulika na masuala ya afya, lakini wamefurahia sana namna ambayo rais wetu anashughulika na masuala mengine ya umasikini ambayo anaenda kupunguza umasikini kwenye level ya familia. Lakini wamefurahia ni namna gani rais wetu amewekeza kwenye elimu, hasa elimu ya mtoto wa kike, lakini pia wale watoto ambao walipata ujauzito kurudi shuleni. Wanafurahia sana kwa sababu wanajua ni mojawapo ya mambo ambayo ukienda kugusa kwenye eneo la umaskini, ukienda kugusa kwenye eneo la elimu, maana yake ni mambo ambayo sio tu yanaleta kuongeza tija kwa maana ya financial, lakini yanaenda kusaidia vile vile kupunguza magonjwa mbalimbali. Lakini wameguswa sana na namna ambayo rais wetu kwa kipindi kifupi, hasa kile kipindi cha corona tulipopata trilioni 1.3, fedha ambazo jinsi zilivyokwenda kuelekezwa kwenye huduma za afya, kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Simbachawene, kwa kipindi kifupi sana cha miezi 6 zimejengwa vituo vya afya zaidi ya 260. Lakini wakati huo tunapozungumzia hivyo, tunazungumzia kwa kipindi kifupi sana ambacho kulikuwa na hospitali mbili tu za mikoa zenye CT scan. Sasa nchi nzima kila hospitali ina CT scan. Ukiangalia infrastructure na mambo mengine yaliyofanyika na vifaa tiba na dawa, unaiona Tanzania sasa tunakoelekea, maanake kukabiliana na kuwafikia watu kule waliko na kuhakikisha tunapambana na hili tatizo. Wamefurahia sana sana na wamekuja hapa Tanzania sio tu kuja kwa sababu wanaazimisha masuala ya UKIMWI, lakini wako excited kuja kumuunga rais wetu mkono, kuja kuonyesha kwamba wanawake wakipewa wanaweza. Na wamefika mahali wanatuambia wanatamani watengeneze alliance huko duniani kuhakikisha wanamsapoti rais wetu katika mambo mbalimbali ambayo anayafanya kwenye nchi yetu.
Dr. asante sana, kushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji, huyo ni Dr. Godwin Mollel, ni naibu waziri wa afya. Ametueleza namna ambavyo maandalizi yalivyokuwa mpaka sasa, mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwenye serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na moja kwa moja basi ni kurejesha studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni, mimi ni Othman Suleiman, kwako Richard Steven.
Naam, asante sana Othman Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wetu wa ITV, kipindi cha dakika 45 kinaendelea.
Namna gani ambavyo mapendekezo haya